One hour. Leo ilikuwa siku ya mazishi ya Ojwang' na kila kitu imefanyika iko sawa kutoka jana hadi leo, na kitu ikifanyika mbaya tutafanya tu uchunguzi, lakini tutakuwa tuko serikali ndani. Uchunguzi na tutafanya, lakini kama tuko kwa serikali. So kwa vitu zilifanyika jana ni kwa bahati mbaya, na tulijua itafanyika hivyo. Tulijua, hata tulikuwa tunajua Mawego police station itachomwa, tulikuwa tunajua itachomwa. Hiyo ni obvious, tulikuwa tunajua kama walichoma Nairobi, sembuse huko. So msidhani umefanya kitu, tulijua mtachoma, tukatoa kila kitu, mkachoma mabati. Unasema umechoma, umechoma nini? Ama umechoma, umefaidika na nini? Wacha tufanye hizo vitu zote tufanye tu, na tuko kwa serikali. Ni sai Raila Amolo Odinga bado hajatuita, tuko nje kidogo, tunasaidia Rigathi Gachagua kazi, na tuko kwa serikali. Iweze kuwa kila mara ati kabila moja tu ndio kitambo Kenya iundwe, hao tu ndio wako, hakuna kabila ingine, ni hao. Kabila ingine ikiingia, hiyo Kenya ni mbaya. Raila na Ruto mnafanya kazi, na wewe mwenye unasema tu Ruto one term, ni mdomo imesema. Mdomo inasema kila kitu, mdomo inasema kila kitu. Ya mwetu tuliongea yote hadi mate ikaisha kwa mdomo. Tumekuja Kibaki tuliongea yote, ni mdomo inasema, mdomo inaongea kila kitu. Tukaongea yote, tukaingia bado kwa Uhuru, tukiongea yote hadi tena sisi pia bado tu kwa Ruto tena tuongee, hatuko ndani na kila kitu yenye inafanyika, tuko tayari. Tumeka bwana, hii Kenya sio ya kabila moja bwana. Mbona Gen Z kwa kitambo? Sasa ndio Gen Z imekuja. Mbona Gen Z kwa kitambo? Rigathi Gachagua, tembea kila mahali. Tafadhali tembea tu kila mahali. Lakini ukifika mpaka ya Western na Nyanza, rudi. Bado usifike kwetu bado. Ukabila peleka huko Mount Kenya. Sasa hivi unajua serikali ni mbaya. Serikali na wewe mwenyewe ndio ulitengeneza. Na raia saa zingine pia nyinyi tumieni akili. Raia kwanza raia ndio wanatumika vibaya. Mimi bado, yani mtu anasimama tu anatega sikio kitu yenye Rigathi Gachagua anasema. Venye aliingia tu pap akaanza mambo ya hii serikali yetu ni ya kampuni. Wakatuambia mambo ni matatu, mambo ni matatu. Uende jela, uende mbinguni, ama uhame. Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto.
Hakuna kazi.
Kenya iko sawa. Na Wakenya wanasikia vizuri Ruto, wanasikia vizuri. Wateseki. Sana leta Ruto. Ruto Wakenya wako sawa. Na kama uko Nairobi, kama uko nyumbani, tafadhali. Kama una kazi, kama uko hapa Nairobi, kama uko Nairobi na huna kazi, tafadhali toka Nairobi enda nyumbani. Kama huna kazi Nairobi, tafadhali ambia tu mama yangu, nimekaa Nairobi miaka mingi lakini imenishinda, narudi. Mama yako atafukuza, enda. Sasa watu wamekaa tu, wanangoja Saba Saba. Tuko tayari kuenda. Tunaenda shopping, sio maandamano. Unaenda maandamano kufanya nini? Ruto akienda tunaweka nani? Watu wa Kenya wanafikiria sisi ni wajinga, watuambia ati Ruto one term. Ati ukitoa William Samoei Ruto ni nani? Ati Matiang'i. Kwani sisi ni wajinga? Ukipigia Matiang'i umepiga mtu wa Mount Kenya. Inarudi huko. Matiang'i hana akili, hata Matiang'i hata kuvaa kwake akili yake si ya president. Tukiweka Matiang'i, Matiang'i ndio dangerous hata kuliko William Samoei Ruto. Na hii freedom ni mzuri, freedom ni mzuri.
Yenye letwa hii freedom ni mzuri, na saa zingine tunatumia freedom vibaya. Ma Gen Z mnafanya vitu vizuri, na hata mimi ningeenda maandamano, na nilikaa chini nikauliza, naenda maandamano ndio nini ifanyike? Wakasema William Samoei Ruto ni Yesu Kristo, Raila ni Shetani. Tukadhani basi tumeabudu mtu mbaya. Watu wa Mount Kenya wakatuambia William Samoei ni Yesu Kristo. Tukasema basi raundi wamepata President Yesu. Yesu ni mbaya sahi. Yesu ni mbaya. Yesu ni mbaya. Yesu ni mbaya. Yesu yenyewe ni mbaya sahi. Hakuna menye Ruto anaenda. Ruto anarudia miaka 5, mkasema na mdomo yenyu. Uhuru 10, Ruto 10. Anafanya hafanyi, ni nyinyi mlimleta. Ni nyinyi mlimleta. Na saa hii pia tuko ndani. Na wewe unasema ati Raila atakosana, ati Raila atakosana na Ruto. Nakuambia free. Utangoja Raila kosana na Ruto hadi Yesu arudi. Hakuna mtu mjinga Kenya bwana. Hata kabila moja tu. Kama sio hao, hakuna kabila nyingine. Raila akiingia kwa serikali wanahama, hawa wanaenda. Sasa hii Raila akifanya blunder moja kusema William Samoei Ruto, wote wanarudi kwa Ruto. Watakimbiza Raila kama baiskeli ya kuibiwa. Ruto 10. Ni nyinyi mlimleta, anarudia. Anafanya hafanyi, hiyo ni Mungu yenyu. Tunaabudu na nyinyi saa hii. Na hiyo tulijua Ruto ni mbaya. Na saa hii tumeona Ruto ni mzuri. Ati unaenda maandamano, Ruto must go. Mbona sisi hatukuenda maandamano nani? Kibaki must go. Kwa nini hatukuenda ya Uhuru? Hakuna kitu inaendanga soti moja. Kila kitu soti mbili, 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 mbili. Hata William lazima apige soti mbili, lazima. Watu si wajinga bwana. Mbona Kibaki hakupiga soti moja? Mbona hakupiga soti moja? Mbona Uhuru hakupiga soti moja? Ati saa hii ati Ruto apige soti moja, hawezi. Hata pia ni mwanaume, mbili kama wengine. Hakuna mtu mjinga bwana. Sasa enda juu utamu. Enda juu utamu. Enda juu utamu. Enda moja. Mtu anarudia. Anarudia venye wenyu walikuwa wanarudia. Kazi hii hakuna, hako. Hatutaki kujua. Na blunder kufanyika bwana. Hii Kenya sio ya kabila moja. Na hakuna mwenye hajui kuenda maandamano. Kila mtu anajua. Endeni tu maandamano, ni saa ya kuenda maandamano. Wakati sisi tulikuwa tunaenda, tulikuwa wajinga. Tulikuwa tunang'oa reli. Mnafanya nini? Mnauza. Haina shida. Saa hii mkienda maandamano, venye tulikuwa tunang'oa. Mnatoka nayo mbio. Sabasaba mtatupata town. Mking'oa pap, tunabeba. Polisi yoyote mwenye amekutana na mtu ya Jogoo Road, akibeba kitu yoyote, usimsimamishe. Wacha apite, aende nayo. Yesu inafanya, ni Yesu inafanya, huyo ni Yesu, wacha huyo apite. Huyo ni Yesu. Mwenye amebeba gunia, huyo mwenye anapita, usipige yeye, huyo ndio Yesu Kristo ya watu Mount Kenya. Maandamano ifanyikwe, iende, watu wafanye maandamano na wafanye kila siku. Si wanataka maandamano? Si mnataka maandamano? Ruto, weka maandamano Monday to Friday. Wapumzike Saturday na Sunday. Monday waanze tena. Nani ataumia? Si ni nyinyi? Mtu naendi. Venye wenyu walimaliza wakaenda. Ruto afanya, afanyi, anafanya. Atarudia. Hata muungane na Yesu Kristo mwenyewe. Mwenye sio Ruto, Yesu original. Bado tutaambia Yesu, Yesu hatuwezi kubali. Nani, Moi akaenda 14. Moi akaenda 24. Aya, nani ameenda moja? Nani ameenda moja? Ruto ameenda moja. Kibaki akaenda 10. Uhuru 10. Hizo ni 20. Kama tunaangalia tu hivi. Wanakula tukiangalia hoteli. Miaka 20 zikifuatana hivi.
Watu wakikula tu kwa serikali. Hata sasa hivi mtu ameingia kwa serikali 2 years. Hata sasa huo mtu ni mbaya, atolewe. Anaenda wapi? Aendi. Soti mbili lazima apige. Hakuna mtu mjinga Kenya. Hakuna mtu mjinga. Hata ndio wanajua kushinda kila mtu, hakuna. Kenya kila mtu ako sawa. Si ati mtu mwingine anajua ati yeye ndiye kuna akili kushinda wengine. Watu wa Mount Kenya, nyinyi msipochunga, mtaenda maandamano kwa mlango ya Rigathi Gachagua. Sikudanganyi. Bwana, mtaibiwa na hawa. Aje wape wata hiyo sio maandamano, hii ni wizi. Hawa jamaa wanafanya. Hakuna maandamano anaenda. Maandamano, mama yake akienda kazi, mama yake akirudi anadungwa kisu, pungulu, simu yake na kila kitu inaenda. Hiyo ni maandamano. Na hiyo maandamano iende one year. Tuwe nani atalose? Town. Town sasa ni kama Jacaranda. Na naambia Gen Z, Gen Z wote kujeni town. Hapo ndio mfanye maandamano katikati ya town. Kila kitu mubomoe yote. Kesho engineer ni Jaluo. Welder ni Jaluo. Hakuna siku utapata utakutana Njoroge kazi ya welding. Mubomoe tupate kazi. Hakuna mtu mjinga bwana. Ukipata mtu anaharibu kitu yake, tafadhali usimwambie usiharibu. Hata wewe chukua tarimbo, bomoa. Usimwambie ati kwa nini unaharibu kitu yako. Hapana. Utafute nini, hata kama nafasi ilikuwa uweke kuwe kubwa, watu waingie. Hizo vitu wanafanya zote tulifanya. Kenya iko sawa kwa mkono ya William Samoei Ruto. Venye ilikuwa safe kwa mkono ya Kibaki, ikakuwa safe kwa mkono ya Uhuru, hata sasa iko safe kwa mkono ya William Samoei Ruto. Bora tu William Samoei Ruto ape watu kazi peke yake. Lakini hata anaenda hakuna. Na Ruto akienda nyumbani, Ruto akienda nyumbani, na bado nitarudia, hii Kenya sio ya kabila moja. Hata hakuna mwenye ajui kwenda maandamano. Ruto anaibiwa pap. Hata sisi tuko barabara na matawi, Ruto yetu. Hakuna mtu mjinga Kenya. Hakuna mtu mjinga. Ruto akienda nyumba kwa blanda tu anaenda nyumbani. Hata sisi maandamano yetu. Hatutaki mtu mwingine, hatutaki mtu mwingine, tunataka Ruto. Mmekubali, mnasema ati ama Gen Z. Ah, si ma-Gen Z. Hii tu ni group ya mtu yenye anatengeneza nayo pesa. Hakuna Gen Z hapa. Juu sasa hivi wanatuambia wamekuwa Homa Bay. Wanasema freedom ya Ojwang. Wakitoka Homa Bay, wataenda kwa Joshua, freedom. Wataenda maandamano tena wajue, kwa bahati mbaya, siombi mtu akufe. Mungeenda fanya nini? Mungu amchukue. Wapate freedom yao. After huyo tena freedom ya mwingine, watafanya freedom hadi Yesu arudi. Mkitaka kutoa William Samoei Ruto, pigeni hesabu. Lakini na kifua tulijaribu. Ati sasa wewe unaona ati ukifanya kitu mzuri kupiga polisi, haina shida, ng'oa hata meno yake. Lakini ukitoka hapo hakuna mwenye alikubebea mkono ukipiga, ni wewe utashikwa. Sasa kama wewe kuna nguvu ya kupiga polisi, piga tu. Na msalaba ni wewe utabeba. Simba. Bwana, kuna mtu mjinga bwana. Sasa hivi Wakenya sio wajinga. Na ukabila haiwezi isha. Msituambie ati sasa hivi ndio ati kabila iishe, wakati ile naye kabila ilikuwa. Venye wakati ile mlikuwa na ukabila, hata saa hii kabila bado iko. Kabila haiishi. Venye wakati ile mlikuwa na ukabila, nyinyi hamkuwa mnapiga kura ati kiongozi mzuri, hapana. Nyinyi mlikuwa mnapiga kura Raila ni mbaya. Kitu mlikuwa mnaangalia ni picha ya Raila. Ati naambia mtoto wa Mount Kenya anaambiwa kunywa uji. Kama hutakunywa, ni kuonyesha picha ya Raila. Ati mtoto atakunywa tu. Ati sasa hivi mtu kama huyo ni mzuri saa hii? Hakuna. Raila bado ni mbaya. Haja change. Mtoto yatima, Raila hana baba, hana mama. Mtoto yatima, hana baba yake, hana mama yake. Ruto narudia. Akienda, hakuna mwenye ajui kwenda maandamano. Na kwenye mnasikia, hakuna mwenye anasikia vizuri. Kila mtu anaumia Kenya. Mafuta ikipanda Kisumu, imepandia Nyeri, imepandia Murang'a. Wakati yenye unga ilifika 240, hawakuwa wanaenda maandamano, hawakuenda.
Unga ilifika mpaka 250 hapa, 250 unga ilifika hapa. Mtu wa Mount Kenya hawakuwa naenda. Wajinga ndio walikuwa naenda. Wajinga walienda maandamano mpaka unga ikatoka from 250 hadi 100. Wajinga. Wajinga wamekomaa akili. Hata sisi tunaenda kuchukua. Hatuibi, tunachukua. So kama kuna duka yako town, kama kuna duka town, tafadhali weka ikuwe ya stima. Mtu akigusa anapigwa na shock, anarudi nyuma. Lakini yenye mtu akigusa inaweza toka, itaibiwa. Hakuna maandamano, wanakuja shopping. Hakuna maandamano naenda. Hakuna revenge. Hii ni revenge. Watu wa Mount Kenya, mtalia nyinyi. Wachani na maandamano. Endeni watu wa Mount Kenya. Endeni Mount Kenya. Tafuteni viazi, mulime. Leteni Nairobi, tufanye biashara. Siasa na maandamano mtuachie, hiyo ni yetu. Mwachane nayo. Mtaumia. Siasa kuna wenyewe. Siasa kuna wenyewe nani? Siasa kuna wenyewe. Nyinyi mjenge Nairobi, tuishi kwa nyumba yenu. Tufanye biashara. Lakini mambo ya maandamano mtaumia nyinyi wote. Kama ya juzi karibu watu 1000 hawana mkono. Wajua hata tear gas gani ya kushika, tear gas gani haishikwi. So mkitaka kuendelea na maandamano, kujeni training Jacaranda, nita train free. Hamutanilipisha pesa, kujeni hapa Jacaranda kabla mpige Saba Saba. Nataka watu kama 1000 ya kutrain bure. Nyinyi wote kabla maandamano ishe, hamtakuwa na mkono. Kuna tear gas yenye hufai ushike kwa mkono, kuna yenye ikikuja toka mbio. Nyinyi mnashika pap. Hamutakuwa na mkono nyinyi. Maandamano pia nataka ujuzi kidogo na ujuzi. Maandamano lazima uende training. Huwezi toka ati unaenda, ati mnaenda wapi? Maandamano, twende. Tungulu, tungulu, tungulu. Utapigwa risasi. Enda training. Chukua hata mawe, mtu anakutupia una miss. Mara tatu. Na train bure, mnilipi. Kwa hizo mawe tatu, moja ikikugonga, usiende maandamano, hiyo ni risasi inataka kukupiga. Na kwa blunder moja, kwa blunder uende, utakufa nani? Kujeni training. Ma Gen Z, kujeni training. Tuta train bure Jacaranda Grounds. Hamuna ujuzi. Usitusi polisi. Usitusi polisi. Hii tear gas ni yetu. Sisi ndio tunatengeneza tear gas. Tear gas ni yetu. Mjui nyinyi, mjui hata tear gas gani mzuri gani mbaya, mjui. Mtatupia hata tear gas, hamtakuwa na macho nyinyi wote, mjui. Sisi kuna wengine tear gas yenye ukiona polisi ametoa, kabla tu atupe, sisi wote mbio. Nyinyi tear gas inatupwa mnakuja, mtakufa nyinyi wote nani. Kujeni mazoezi, tuta train mpaka siku yenye mtawacha maandamano free. Asanteni sana.